Yangu na Dr. Mohamed Hamisi tupige story namna ambavyo sakata lake linaendeleaje la kuhusiana na kushambuliwa katika mchezo wa Young Africans dhidi ya USM Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Imekuwa ni tabia endelevu kwa makomando wa Yanga au steward wale ambao wanakuwa uwanjani wanakuwa na taratibu wa kushambulia watu, lakini safari hii watu wanataka kuwafikisha sehemu fulani ili kutengeneza heshima na watu wasiwachukulie poa. Dokta, tuko vizuri?
Niko vizuri ndugu yangu, niambie.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Uko poa?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hali yako inaendeleaje baada ya tukio lililotokea juzi?
Hali yangu sio nzuri kidogo. Kwanza unaona macho yangu yanapata shida kidogo. Na shida ya macho yananiuma sana, afu yananiwasha sana. Kwa sababu nilipigwa kwenye shavu hili la kulia. Nikapigwa kwenye sikio, hata huku sisikii vizuri. Nasikia nzii mpaka dakika nzii. Kuna kitu kinalia huku, sisikii kitu gani. Kwa hiyo kuna hitilafu kama imetokea kwenye masikio. Na kuzungumzia sikio, macho ni moja ya milango ya fahamu, so unajua ambayo iko very sensitive. Na compress yake maana yake baba yake au master wake ni brain. Kwa hiyo inawezekana pia na shida kwenye brain. Kwa hivyo na kuna wataalamu nimeona wa afya wanafanyia utaratibu wa kuni address nikafanya brain scanning Marekani. Huo ndio utaratibu uliopo, lakini so far siko vizuri kiafya, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Jana umemsikia kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro ameweza kulikemea hili, yeye akiwa kama kiongozi wa ulinzi na usalama katika ngazi ya kanda, amelikemea kwa nguvu zote kwamba vitendo vya kihuni na vya hovyo kama hivi, fujo michezoni, vurugu, kupigana pigana watu, yeye havivumilii. Yes, na havivumiliki, na amekemea kitendo hiki kisijirudia, na akashauri alitendewa ambaye ni mimi Dr. Mohamed Hamisi nifike kwenye chombo cha dola, nami tayari nishafika kwenye chombo cha dola, nimesharipoti, nishafungua shtaka, jalada limefunguliwa, liko chini ya uchunguzi. Tunaiachia jeshi la polisi iweze kumfikisha huyo mtu kwenye mikono ya sheria ili iwe funzo, kwa sababu tukifumbia macho vitendo kama hivi, bwana hali mzuri vitaendelea kuwepo kwa sababu vimeshakomaa. Hali mzuri, kama unakumbuka, mimi na wewe tushawahi kushambuliwa kwenye kituo cha uwekezaji cha TFF pale Mianjani Tanga, wakati wa mashindano ya Ngao ya Jamii mwaka juzi, kama unakumbuka, wakati Simba anachukua ubingwa wa Ngao ya Jamii baada ya kumtoa Young African kwa mikwaju ya penalti. Unakumbuka ilikuwa ni siku ya training. Simba alianza training Azam, alikuwa anafuata ni Young African. Walivyoingia pale kwenye kituo cha TFF, wakati timu inaingia wanapokelewa na wale steward wa klabu yao, maana wa komando wa Yanga, wao walikuwa watekeleza majukumu yao kama mwandishi kutoka JembeSports, unaelewa? Na mimi nilikuwa maeneo yale, unaelewa? Walinzi wa Yanga walianza kushambulia, wakaanza kupiga kama vile hawakujui, na kila siku ile press zao wewe unaenda unakujua. Yanga wewe hakuna sikujua Tanzania, kwa sababu wewe ni mwandishi wa habari za michezo, ila siku ile ulishambuliwa siku ile. Bahati nzuri Clifford Mario Ndimbo, msemaji wa TFF, aliona ile tukio akawaita wale walinzi akawakana. Unakumbuka siku hiyo? Akawaonya akawaambia, bwana huyu ni mwandishi wa habari, mbona wamemfanyia hivi? Mario Ndimbo, Clifford ni shahidi na yeye jua hilo. Ile tukio watu kafumbia nini? Tukasema labda ni kibinadamu. Lakini tukio halikuishia hapo. Kuna mechi kadhaa watu wamepigwa. Kuna waandishi wamezairishwa wakati watekeleza majukumu yao ya kikazi. Anakuja komando wa Yanga anampiga mwandishi. Juzi wakati Yanga inafungwa na MC Alger, inatolewa kwa mashindano. Sio juzi, wakati Yanga inafungwa Bombi na Al Hilal Omdurman. Yeye ni nani anazuia waandishi wa habari wakiwa kwenye field area wanatimiza majukumu yao, anawazuia wasifanye kazi kwa sababu watu wamelipa a lot of money vyuo vikuu, wameenda kusomea hii taaluma nyeti ili waje kufanya kazi kwenye maeneo ya michezo, lakini yeye anawazuia waandishi wa habari wasitekeleze majukumu yake kwa sababu timu yake tu imefanyaje, imefungwa. Alizungumza na waandishi wa habari akamwambia, nitawavunja kamera zenu kipindi mnakwenda kumhoji Ally Kamwe, kipindi mnataka kwenda kuhoji baadhi ya wachezaji ambao walitumia magari yao private kuja uwanjani. Mimi niliona kwa macho yangu sababu nilikuwepo siku hiyo. Mechi ya juzi Yanga na MC Alger baada ya kutolewa kwa draw iliyopatikana, kuna mashabiki watatu walipigwa kwa mkono na mkono wa huyu Twaribu. Kuna shabiki mmoja alipigwa damu zikatapakaa, alikuwa amevaa kanzu, damu mpaka dakika ile kanzu yake anambia usiifue, iache itatusaidia ushahidi mahakamani. Kanzu yake imetapakaa damu, alipigwa ngumi akawa toka damu puani. Na huyu Twaribu kamtoa anafanya mahojiano chombo cha habari, kampiga konde, kamvamia. Lakini kuna shabiki mwingine pia alikuwa anafanya mahojiano ya chombo cha habari cha Mpenja TV, clip ninayo.
Alifika pia akamvamia Twalibu, akamshambulia, akamzuru. Na kuna mwandishi mwingine, mshabiki mwingine pia akampiga. Na kuna mwandishi wa habari mwingine alikuwa kwenda kumhoji Walter Harrison. Unaelewa? Pamoja na mchezaji wa Yanga Ibrahim Bacca. Akamwambia tafadhali tavunja kamera, akawakimbiza waandishi, akataka kuwavunja miguu waandishi wa habari. Huyu ni kiumbe gani kapewa mamlaka na nani? Kuna nchi hii inaongozwa na mkono wa sheria. Kuna nchi hii inaongozwa na misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, misingi ya sheria, kupiga piga watu ovyo. Ni nani kampa mamlaka hayo? Kwa mamlaka gani? Tunasema nikiwa kama shabiki wa klabu ya Simba, shabiki maarufu, nikiwa kama shabiki bora wa mwaka 2023-2024 kutokana na CAF na FIFA walitupa tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, Simba Sports Club. Nami Dr. Mohamed Hamisi ni mmoja wapo. Nakemea vikali vitendo hivi viovu kwa Twalibu, kwa Karosi na washirika wengine na watu wengine wote ambao wenye nia au wenye tabia kama hizi za kufanya vurugu au fujo za kupiga watu michezoni. Michezoni ni sehemu salama, sehemu salama ambayo kila mtu anakwenda kuenjoy mpira kwa nafasi yake, sio sehemu kama wewe unajua kupigana, kapigana Mwakinyo, si uombe nani? Uombe mechi na Mwakinyo tutengeneze hela. Kama unajua kupigana, omba mechi maalum BMT pale, upambane na mimi uone. Dakika 5 tu hapa chembe kati kidevu na nakalisha chini. KO dakika 5 nachukua zangu hela. Aniombe. Namwambia Twalibu kama anataka kupigana mimi aandike barua BMT na mimi nitakubali kujisajili BMT, tukapigane ulingoni. Mimi dakika 5 nyingi. Anakaa. Yeye ni dakika 5 nyingi. Nilishindwa kumpiga siku ile wakati mimi nafanya mahojiano, mimi Dr. Mohamed Hamisi. Alikuta nafanya mahojiano na Clown Media. Yeye katikati ya mahojiano anipiga kibao banzi zito, sijajiandaa. Kwanza kanizairisha. Kauzairisha utu wangu, kaizairisha familia yangu, kamzairisha mke wangu, watoto wangu, jamii yangu. Lakini pia mimi ni brand influencer. Mimi ni brand influencer. Mimi ni balozi wa makampuni mengi makubwa. Kuna makampuni matatu tayari wameshanitumia email, wanataka kuvunja mkataba na mimi, nimezalishwa barabara hadharani. Maana yake hizi hasara analipa nani? Amechafua brand yangu kubwa ambayo nimetumia nguvu nyingi kujenga na miaka mingi. Sio mtu wa kufumbiwa macho. Tunashukuru vyombo vya dola vipo nchi hii. Nchi hii inaongozwa na utawala wa sheria, lakini Kamanda Muliro amelisemea vizuri. Tunafuata utaratibu ili huyu mtu akafikishwe mahakamani ili iwe funzo kwa yeye na watu wengine. Na nimesikia atamba mtaani anawaambia watu, huyu Dr. Mohamed nitamuonesha mimi mechi zote za Yanga atakuwa kanyagi. Nimwambie tu mechi za Yanga mimi nitakuwa nakuja. Mechi zote za Yanga. Kwanza mimi nilikuwa sini mechi za Yanga. Kama nakumbuka hali. Mimi sio mzushaji mzuri wa mechi za Yanga. Huwa nahudhuria mechi zetu. Ile siku ile itokea tu nikaenda kutazama mpira. Ila kuanzia leo mechi zetu za Yanga KMC, Benjamin Mkapa, mimi nitakuwa nahudhuria kama shabiki, lakini kama mchambuzi wa masuala ya soka nchini. Mimi pia ni mchambuzi wa masuala ya soka. Unanielewa? Nchi hii hatujafikia hatua ya kumwogopa Twalibu. Yeye ni nani? Mimi nitakwenda Benjamin Mkapa, nitakwenda viwanja vyote ambavyo Yanga atakuwa anacheza mpira, nami nitakuwa nakwenda kuangalia mpira kawaida na hana uwezo wa kunigusa. Nimwambie tu kwa sababu nchi hii sio ya kwake. Kikubwa ni kwamba tuheshimiane. Haiwezekani mtu tu anatoka from nowhere anakuja na kudhuru. Angeniua pale, manake familia yangu ingefanya. Na ingekuwa kuna majonzi. Huu mwili wangu una thamani kubwa sana. Una thamani kubwa sana. Nimeujenga kwa gharama kubwa sana. Mara ya mwisho mimi kupigwa kibao nilipigwa na mama yangu mzazi nikiwa darasa la pili. Na nilipigwa sababu ya kosa ya kulamba sukari. Leo na miaka zaidi ya 25 tangu mara mwisho nipigwe na mama yangu mzazi. Alinizaa. Sijaonja uchungu wa kupigwa. Leo anatokea mtu from nowhere anapiga kibao Dr. Mohamed mimi. Sikurudisha, sikupigana naye kwa sababu ya hekima na busara ambao Waha wa Kigoma tunazo. Hekima na busara za Kigoma za Kiha ndio zimeniunganisha, zimeniongoza mimi nisimrudishie ngumi wala kupigana naye. Ila uwezo wa kupigana naye nilikuwa na uwezo, lakini naheshimu utawala nini wa sheria. Niseme tu tubishane kwa hoja. Kama mpira huwezi, toka nje ya mpira. Mara ngapi sisi mashabiki wa Simba tunafungwa na watu wengine wa Yanga wanatucheka, wakina Mwalimu Yanga, wakina Godi Yanga wanaongea wanavyotaka, wanatutania wanavyotaka, wanatucharua. Mara ngapi sisi tumefungwa bao 5 na Yanga Afrika, wakawa na print mabango mji mzima, uongo? Kuna wana Simba alipigana? Kuna wana Simba mbona anapigana? Tumefungwa na Yanga bao 1, sisi tumechekwa. Watu kibao wametucheka, nani alipigana? Kama huwezi kuvumilia mihimili ya soka, kaa pembeni. Sisi Simba tumeongoza kutaniwa sana na Yanga. Kuna wengine wana Simba ni watu wa Yanga wanavaa kimvuli cha Usimba, wanatukashifu sisi Simba. Wakina Mchome, lakini tumekaa kimya. Ushasikia tunarusha ngumi? Hapana. Kwa hiyo mtu huyu hapasi kufumbiwa mikono. Na mimi nataka nimwambie Twalibu, Mimi sijawahi kushindwa kesi kwenye maisha yangu. Labda hii kesi itakuwa ya kwanza kunishinda. Mimi Dr. Mohamed Hamis sina hela, sio mkubwa, ni mtoto fakiri wa maskini. Yaani natoka familia maskini sana. Yeye anatoka kwa matajiri yao, matajiri zake. Ila namwambia pamoja na kwamba ana matajiri wake wakubwa kushinda mimi, pamoja na kwamba anatoka familia labda kubwa kushinda mimi, yeye ni mbabe, ni mkubwa, nasema sijawahi kushindwa kesi. Sijawahi. Ushahidi uko wazi, video nazo. Naamini jeshi la polisi itanitendea haki. Ninaamini mahakama yetu tukufu ambayo ni muhimili mwingine wa dola, muhimili wa pili, pia nao utatenda haki jambo hili litapofika ndani ya mahakama, na hatimaye kila mmoja atavuna alichokipanda na atapata stahiki yake.
Dokta, wakati yanatokea matukio haya, hatujawahi kusikia uongozi wa Young Africans kutoka hadharani kukemea ama kuomba radhi kwa kile kilichotokea. Unadhani viongozi wa Yanga wanafurahia hiki kinachofanyika ama wameona muda bado wa kutoka hadharani kuzungumza?
Injinia pale nimefanywa eneo ambalo viongozi wa Yanga pia walikuwa
Lakini kama walikufuata.
kama alinifuata kuni please, na kweli nika agree na akamzuia jamaa asirudi mara ya pili tena kunishambulia. Maana yake alikusudia kufanya uhalifu, kwa sababu mara ya kwanza amefanya, mara ya pili anarudi. Maana yake huyu mtu amekusudia. Kama mahakamani huyu mtu maana yake anafungwa kifungo cha maisha huyu. Alikusudia tukio kufanya. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo amenifanyia defamation mimi, unaelewa vizuri. Kwa hiyo kama vitendo hivi kitokea kitendo cha kwako kule Tanga, mwandishi nguli nchini wa michezo na mchambuzi Saleh Jembe alikemea kile kitendo, lakini hakuna sehemu ambako viongozi wa Yanga walitoka mbele kukemea yale matukio. Matukio kama haya ishafanyika mengi Benjamin Mkapa na hapa KMC, kwa waandishi wa habari, kwa mashabiki wa Simba na kwa mashabiki wengine ambao wamefanywa, ambao sio mashabiki wa Yanga, wanafanywa na makomando wa Yanga. Hakuna kiongozi wa Yanga hata mmoja ambaye amekemea hili. Maana yake tafasiri yake nini? Wao inawezekana ndio wanawatuma wafanye hivyo, kwa sababu kama hali mtoto wako ndio anakwenda kuiba mtaani, alafu wewe umkanyi, maana yake inawezekana wewe mzazi ndio unamtuma mtoto wako anatukana wakubwa, anamuona Zefania anamtukana, anamuona huyu anataka kumtania, anamuona huyu anataka kumdharau. Maana yake wewe unashuhudia hivyo vitendo. Wazazi au jamii inakuletea mashtaka kama mzazi, alafu wewe mzazi uchukulie hatua, maana yake wewe naye pia.